Kipindi hichi ni kigumu, kipindi hichi ni kipindi cha mvua. Hapa sasa ndio TFF inatakiwa ichukue tahadhari sana katika hivi viwanja, na hata chama chetu pendwa, chama kinachoongoza nchi sasa hivi, maanake ndio wamiliki wa viwanja vingi vya nini, vya mpira, inatakiwa watafute namna aidha kuwekeza au watafute wawekezaji au wao wenyewe waamue kuwekeza katika nini, katika hivi viwanja, kwa sababu viwanja vingi ukiangalia pichi zake zinakuwa hazina urafiki na nini na mvua pindi, yani zinakuwa na urafiki kipindi cha jua na kama zinahudumiwa vizuri, lakini hata kipindi cha jua chenyewe vile vile unakuta navyo vile vile nyasi zile zinakuwa kama hazihudumiwi vizuri, nyasi nao zinakuwa zinafanya nini, zinakufa, zinaharibika. Kwa hiyo kipindi cha jua kali sana na kipindi cha mvua nyingi, basi viwanja vyetu vinashindwa kufanya nini, vinashindwa kutumika. Kwa hiyo hapa TFF wanatakiwa wakae vizuri na hao wamiliki wengi wa viwanja sawa, wakae wajue jinsi gani wanaweza wakaviboresha hivi viwanja ili waweze kufanya nini, viweze kutumika kwa muda wote, kwa sababu ukiangalia kama leo watu Insachu wameingia hasara, watu wametoka Dar es Salaam, watu wametoka kanda ya Ziwa, kuna wamba wakubwa kwa kina Deus Kaisile, mtu katoka Musoma amekuja wapi? Amekwenda Mwanza. Sasa fikiria ametumia shilingi ngapi? Tiketi ya ndege kwenda na kurudi, hoteli Arusha kama tunavyofahamu, hoteli nyingi pale unakuta ni za kitalii, gharama zake zinakuwa kubwa. Ndo jiji ambalo lina gharama kubwa sana katika masuala nini, katika masuala ya maradhi. Kwa hiyo unakuta wanawatia watu gharama, kwa hiyo gharama zimekuwa kubwa, alafu mechi sasa haikuchezwa. Kwa hiyo hii inakuwa inawaumiza nini, inawaumiza watu wa mpira, kwa sababu kesho na kesho kutwa watakuwa wanaogopa. Sasa mtu ukimwambia bwana sasa hivi unatakiwa uende Mbeya, na anaanza kujiuliza mara mbili mbili kwamba mechi itachezwa au haichezwi. Ina maana watu wanaangalia mawingu yapoje huko juu. Kwa hiyo TFF sawa, wanatakiwa wakae na wamiliki wa viwanja ambao ni CCM, ndio wanaomiliki viwanja vingi, aidha waviboreshe hivi viwanja au waingie ubia na watu ili waweze kuwekeza katika nini viwanja. Kama timu zimeingia ubia, sawa, timu zinawekezwa sasa hivi, kuna watu wamefanya nini, wamewekeza katika hivi vilabu, basi na wao hivi viwanja waingie ubia na watu ili ligi yetu iendane na hadhi ya nini, na hadhi tuliokuwa nayo. Ligi namba 5 haiwezekani mechi kama hiyo inaahirishwa, au kama ingeamua kuchezwa pale, na maana leo watu wangetakiwa wageuke kambale ndio waweze kufanya, waogelee ndio waweze kucheza. Sasa ile haileti picha. Kwa mfano sasa hivi wakati mechi ya Simba imeahirishwa, nilikuwa naangalia mechi moja ya Orlando Pirates hapo. Mvua inanyesha lakini mechi inachezwa, uwanja uko safi, watu wanatimbulika. Kwa hiyo hii sasa kwa ligi yetu sisi inakuwa haileti taswira nzuri kutokana na hadhi ya ligi tuliokuwa nayo. Sio kama tunaangusha lawama kwa bodi ya ligi pamoja na TFF, hapana, isipokuwa ni hali ya maboresho. Tunatakiwa tuboreshe nini? Tuboreshe miundombinu ambayo inaopelekea nini ligi yetu ili iweze kucheza kwa usalama, ili kusiwe na manunguniko yani kutoka kwa wadau wa mpira, kwa sababu tunawavunja watu moyo. Watu watakuwa waendi viwanjani kuelekea, kwa sababu wanajua kabisa naweza nikatoa gharama zangu nikaelekea mkoa fulani, alafu mwisho wa siku umetumia zaidi ya 200,000, alafu mechi haikuchezwa, unarudi nini? Unarudi patupu.
Umezungumza kama shabiki mwanachama wa klabu ya Simba, kama mdau wa michezo wa siku nyingi. Wewe umelielewa hilo, lakini kuna mwenzangu na mimi ambaye yeye alikwenda tu kiwanjani na kuishabikia tu timu yake, afu haelewi chochote hata kuhusu masuala ya principal. Yeye anachoangalia ni gharama zake, hasara alizozipata. Kwa kumuelewesha sasa huyu mtu ambaye katoka Sumbawanga huko, kuna mtu kwa anaongea naye ametoka Kigoma. Labda gharama sasa kwenye matukio kama haya zinafidiwa vipi kwa experience yako kama mdau wa soka wa siku nyingi?
Hapa hakuna habari ya kufidiana gharama zaidi ya tiketi yako ulokata. Inawezekana hii mechi sawa ikaja tiketi zile zikatumika, kwa sababu tiketi zimekatwa kielektronia, sawa. Kwa hiyo kadi yako bado utakuwa nayo. Mechi itakapotangazwa inachezwa uwanja fulani, basi utatumia nini tiketi yao. Lakini sasa tujiulize, kwa mfano mechi labda ikihamishiwa uwanja wa mkoa mwingine, yule mtu wa pale Arusha, kwa sababu 70% au 60% ya watu waliokata tiketi ni watu wa Arusha. Leo mfano mechi imekuja kuchezwa KMC Dar es Salaam, utamtoa na gharama gani kule kumtoa kule kuja kuleta hapa? Kwa hiyo sidhani hasara itakuwa ni hasara tu, lakini
Yani kwamba ni hasara ya mimi binafsi.
Hiyo ni hasara yako, itakuwa ni hasara ya watu binafsi, lakini sidhani kama TFF wanaweza wakagharamia mpaka manauli ya watu sio nini. Wao watakachoangalia ile tiketi uliokata ya kuingilia uwanjani, lakini hizi gharama zingine zinakuwa family lie. Lakini all in all, hakuna aliyejua kwamba mvua itanyesha kubwa Arusha ya namna ile ili kuweza kufanya nini, kuizuia mechi isifanye nini, isiweze kufanyika. Lakini ndio maana tunatoa angalizo huko tunakoendelea, sawa eh? Na uwezo ukasema msimu huu uanze kuvibomoa viwanja, isipokuwa kwa yafanyike maandalizi kwa misimu inayofuata sasa, ili kuviboresha nini viwanja. Kuna kauli alitoaga mama, nadhani alisema watafanya utaratibu wa kuviboresha hivi viwanja.
Aliongelea kuhusu taa na taa, kweli viwanja vingi vimefungwa nini taa, lakini hatuziangalii nini pichi. Pichi ndio muhimu zaidi. Kama inashindikana kuzihudumia nyasi, basi wanatakiwa waweke nyasi bandia ili ligi iwe inafanya inachezwa, kama vile unavyoona uwanja wa nini, uwanja wa Singida ule, si wametumia uwanja wa nini nyasi bandia, si ndio? Airtel Stadium. Ukiangalia uwanja wa KMC, ukiangalia uwanja wa Azam, mechi zinafanya zinachezeka, ingawa kuna nini na mvua, lakini hizi natural grass huwa mara nyingi zinakuwa na matatizo kwa sababu miundombinu ya kusafirisha maji baada ya mvua kunyesha ndio inakuwa na matatizo. Lakini mimi naamini hata Ulaya mvua unaona kabisa inanyesha na mechi inachezwa. Mfano South Africa sasa hivi hapa tunaangalia mechi ya Orlando, mechi inachezwa, mvua inanyesha, lakini bado still mechi inaendelea kufanya nini? Kuchezeka, kwa sababu kuna miundo mbinu rafiki katika kunyonya nini maji na kuyafonza ili maji yasituame.
Jibi, ukiangalia ratiba ya Simba ilivyo, baada ya hii mechi alitakiwa kwenda kuvaana na Pamba Jiji. Kuna uafadhali kidogo angalau kutocheza mechi ya leo.
Yaani Simba haina uafadhali. Mimi mwenyewe nashangaa kwanza mpaka sasa hivi kwa sababu Simba ni mechi ya sita. Atacheza mechi sita away. Sijui kama mnalifahamu.
Mechi sita away. Imekaje?
Yaani bila kugusa pichi yake ya nyumbani, Meja Isamuhyo, Simba anacheza mechi sita away. Simba alianza na Prison. Watu wengi hawaangalii. Mimi ujue naangalia Simba, naiangalia ligi inavyokwenda, hapo naangalia na ratiba inaendaje na inaifuatilia timu yangu. Ndio hapo watu wanatakiwa wajue kwamba my influencer wana kazi gani. Watu wengi hawajui. Simba ameanza na Prison Dodoma, si ndio eh? Mechi away. Akaja na Dodoma Jiji away. Akaenda na Yanga Zanzibar away. Akaenda na Singida away. Amekuja leo na TRA ingechezwa nayo, ina maana mechi ya tano away. Akitoka hapo anatakiwa aende Mwanza tarehe 18 away. Ina maana mechi sita. Hii inakaaje?
Kumbe hesabu zimekamilika.
Nyinyi mshawahi kuliuliza hili swali? Umeelewa?
Mechi sita.
Mechi sita away bila kugusa uwanja wake wa nyumbani. Sasa tunaleta taswira gani katika hili ligi? Kwamba Simba inaonewa au Simba kuna kitu gani kati ya bodi ya ligi na nini na Simba? Sio, umeelewa? Mechi sita away bila kugusa uwanja wa nyumbani. Ikiwa wenzetu wanacheza mechi mbili wanarudi nyumbani wanacheza, anacheza mechi moja anarudi nyumbani anafanya nini? Anacheza. Kwa nini? Why Simba mechi sita anacheza away?
Sitakuwa afadhali raundi ya pili ikigeuka
Umeelewa? Hakuna cha afadhali.
Kwamba michezo ijayo mingi na wewe utakuwa nyumbani.
kwa nyumbani.
Hapana, nzuri ushinde, usiposhinda. Kwa sababu mechi za away ni jasho na damu, do or die. Sio, umeelewa?
Sahi.
Wachezaji wanatakiwa wapambane ndio wapate matokeo kwa sababu viwanja ni vigumu. Umeelewa? Mfano tumeona Dodoma pale, kacheza mechi moja, kashinda mechi ya kwanza, kapambana mechi ya pili, siku mbili, siku tatu, siku ya tatu anacheza tena mechi.
Sare.
Wachezaji wamepambana tena, wamemwaga jasho, tumetoa sare. Unaona sasa athari zake.
Sahi.
Lakini kama unacheza mechi mbili unarudi nyumbani, watu mnajipanga, mtafuta nguvu mpya kwenda kucheza tena mechi za nini? Ya away. Lakini hii inakuwa sio sawa. Uwezo ukacheza mechi sita. Hii duniani haijawahi kutokea.
Ni Simba tu ndio imetokea.
Ni Simba peke yake. Umeelewa? Ndio maana watu tunawaambia Simba hapendelewi, isipokuwa Simba yeye ndio anayekandamizwa. Sio, umeelewa?
Hivi sawa, tuhamie mchezo wa kesho Young Africans dhidi ya Azam FC. Hii dabi imekaje kwa